Sakata la uvamizi wa Masjid Noor Mwanza limeanza kuchukua sura mpya. Masiku kadhaa yaliyopita, Sheikh wa mkoa wa Mwanza chini ya BAKWATA alivamia msikiti wa Masjid Noor uliopo Mwanza maeneo ya Uhuru na kusema kuwa msikiti huo ni mali ya BAKWATA. Sakata hilo limewaibua watu mbalimbali akiwepo mwanaharakati na mhadhiri SheikhMwaipopo ambaye amefunguka mengi juu ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Tayari watu mbalimbali wameweza kuizungumzia kadhia hiyo, na hapa SheikhMwaipopo anafunguka kwa mengi zaidi.
Lakini kwa nini Waislamu tunakosa vipaumbele katika imani yetu? Jambo la kwanza ni kuwekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini. Tunawekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini, na hii ni hatari sana ndugu zangu Waislamu. Tunawekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini. Juzi, jana au juzi, nilikuwa naangalia kwenye YouTube ndani ya simu yangu nikiwa nyumbani kwangu, nikaona shekhe mmoja wa mkoa amejiita yeye, mimi simjui hata jina lake, alijitambulisha yeye kuwa ndio shekhe wa mkoa wa Mwanza. Mimi I don't know, simjui sijui ni nani, lakini nataka nizungumze hili jambo nalo. Huyu bwana nikamwona ameingia msikiti mmoja, na ufahamu huo msikiti, bahati nzuri nilikuwa Mwanza mimi kama wiki moja iliyopita, na nimesali huo msikiti na imamu wake namjua, anaitwa Sheikh Mahuba. Huo msikiti akaingia akasimama, nikamuona akatangaza mapinduzi au mageuzi, akisema huu msikiti tunauchu, na ni shekhe, anasema yeye ni shekhe wa mkoa. Nataka nizungumze hii nukta ili mpime viongozi wa Kiislamu, baadhi yao wanafaa kuwa viongozi, wanaweza kuwa viongozi, au ni watu tu tunaokota uswahilini tunawapa nafasi za kuwa viongozi? Waislamu tujipime, tujipime, tumefeli. Tanzania hii Waislamu nchi nzima hatuna hospitali hata moja, hata moja. Wasiokuwa sisi wamejaza mahospitali nchi nzima. Nchi hii Waislamu, nchi hii shule nyingi za Waislamu na Kiislamu zimewekwa katika mfumo wa kibiashara. Mtu anajenga shule, Waislamu wanajenga, anaipola mtu mmoja au kikundi cha watu, alafu kinategemea kuendesha ile shule kwa ada za wanafunzi. Itaenda vipi? Hatima yake mwanafunzi akikosa siku mbili tatu kupeleka ada, anaambiwa hakuna kuingia shuleni, anapigwa X, kama baba yako alete hela. Shule ya Kiislamu, mtoto anasoma wa Kiislamu maskini, baba yake muuza kahawa, mama yake mchoma mahindi, muuza maji Kariakoo, anaambiwa alipia shule ya Kiislamu boarding milioni 2 mpaka milioni 3. Aya, ukimuuliza, mimi na watoto watatu, kazi yangu ni kuchoma mahindi, nataka wasome Islamic Secondary School, milioni 3 3 kwa mwaka ni milioni 9. Maskini huyo ataipata wapi? Anaishi Mbagala Kigilagila, nyumba ya kupanga, anakaa Manzese uwanja wa fisi, Manzese kwa mfuga mbwa, maisha yake dhaifu hali. Unamwambia watoto wake wasome sekondari ya Kiislamu alipe shilingi milioni 3 kwa kila kitu kimoja, milioni 2. Hii sio biashara ndani ya dini. Hii ni lazima tuseme, tunaumia ni sisi. Hata mimi na watoto na wewe na watoto, utapinga tu kwa kiburi na kutaka kujifariji, lakini huu ndio ukweli na utabaki kwa ukweli. Sasa huyu shekhe nikamshangaa sana, na ni shekhe kama alivyojitangaza, kavaa kanzu mashallah na kofia, kanzu nzuri, ana jopo lake na wazee wake. Tena wazee wenyewe wamechoka, wamechoka, maskini ya Mungu, wako tabani. Yani hata serikalini umri ule huwezi kumwajiri, unamwajiri mzee umri ule ili afanye nini? Kwa sababu mwisho wa ajira ya kiserikali ni miaka 60. Sasa wale wazee, mzee mmoja namuona meno hana mdomoni, yote amebaki boli kama kotapini ya baskeli. Anasema hawa ndio wazee wangu, tunafanya nao kazi ya Mungu. Subhanallah. Kwa nini kama kweli wewe usiwapumzishe? Wapo vijana waliokwenda shule na dini, wamesoma, wana uwezo wa kuweza kupromote dini. Kawachukua ni walisha maneno ndio ametembea nao, anakwenda kuchukua msikiti, anasema kuna nyumba mbili hizo lazima tuzichukue, na msikiti tunachukua. Anasema hizi nyumba na msikiti uliachwa na East Africa Muslim Welfare Society. Nikajiuliza hivi, kwani wale East Africa Muslim Welfare Society walipoacha hizo nyumba walimkabidhi mtu? Waliwaachia Waislamu. Na kama waliwaachia Waislamu, I say viongozi wetu wana shida sana baadhi. Na hao wanaowatoa ni Waislamu, unaotaka kuwakabidhi ule msikiti ni Waislamu.
Angalieni matatizo yako hapa kwetu Waislamu, viongozi wetu wasipokuwa na uwezo. Alafu yeye aone taibu anasema mimi ni shehe wa mkoa. Nikajiuliza hivi hivi, uliwahi kuona wapi askofu wa mkoa, askofu akavaa majoho yake akaenda kudai kanisa? Uliwahi kuona wapi? Na kila siku mnakaa vikao na maaskofu, hamuwaulizi hata principles za uongozi. Hilo neno mnashindwa kuwauliza kwamba jamani, nyinyi tunakaa na nyinyi kwenye mavikao maaskofu, mnaendeshaje? Hivi mimi kweli shekhe wa mkoa nikadai msikiti nikaamsha fitina iliyolala, alafu nidai na nyumba nini maslahi zile nyumba? Anataka tu watu wapige hela kwenye zile nyumba basi. Kaona wale watu wananufaika na zile nyumba, naye anataka ingia kapige. Mjue kwamba baadhi ya viongozi wa Kiislamu hawafiti na ndio tatizo. Mimi ni mhubiri, lazima niseme tunapata vikwazo tukienda mikoani. Na hata hivi nina mikutano nataka nizunguke nchi nzima na Waislamu, na nitakuelezeni kama hamtaki kuelekezwa maelekezo yaliyokuwa haki, miaka 200 tutabaki kucheza mark time. Hapa Kigogo hapa palikuwa na mgogoro, labda nimpe mfano kidogo mwenzie. Hapa Dar es Salaam tunaye shekhe wa mkoa anaitwa Walidi, Sheikh Walidi, sorry. Sheikh Walidi ndio shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa Kigogo zilipigwa ngumi msikitini, pigwa vibaya sana. Walidi alipokuwa na busara mwenzie na ana akili na ana maarifa, hakwenda kuchukua msikiti, kwa sababu kama ushehe tayari yeye ni shehe, kama ni kiongozi tayari yeye ndio kiongozi wa mkoa, na serikali inajua shehe wa mkoa ni Walidi. Kuna sababu gani kwenda kugombania msikiti, kwenda kuamsha fitina iliyolala? Walidi alitoka tena, wallahi bahati nzuri walionyesha live pale, mimi nione clip yake Sheikh Walidi. Wakati kasimama anazungumza kuhusu habari za msikiti, kuna mtu mmoja ulikuwa kama dishi limeyumba, yule mtu alisimama alimwambia Walidi, wewe hakuna hiyo. Walidi alimwangalia alicheka. Nikamwambia mwenzangu, bwana ameshakomaa sasa, huyu ndio kiongozi. Yaani kazi aliyofanya Sheikh wa Mwanza ni kama vile Rais Samia akapambana na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani atoke Ikulu akamhalasi mwenyekiti wa mtaa achie ofisi ya mtaa. Sasa huyu ni kiongozi kweli? Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio viongozi tutegemea kuleta maendeleo. Walidi kamaliza ule mgogoro pale kwa mfumo mzuri, kamwita huyu wa huku aliyekuwa akizozana na huyu wa huku, akamwambia peaneni mikono, elewaneni, yamekwisha. Tunataka Waislamu wote tuwe kitu kimoja, na ili tupate maendeleo lazima Waislamu tuwe kitu kimoja. Anakwenda kuchukua msikiti tena. Angalia alivyokuwa mtu wa ajabu huyu. Mimi simjui hata jina, ila nimemuona tu kwenye TV, kwenye YouTube. Nimeshangaa kuona kama mtu wa ajabu kasimama, anasemaje? Anasema tulikuwa kwa OCD. Angalia, tulikuwa kwa OCD, tumekubaliana ndani ya OCD hapa tu tunasali sala mbili, wanasali wao na sisi tunasali. Akasema angalia huyu mtu alipokuwa kilaza. OCD hajui dini. OCD sio shehe. OCD ni askari. Unamuingiza kwenye migogoro yenu ili aje wakamate baadhi ya watu, onekane kwamba OCD umemtumia wewe kuja kukamata watu. Lakini mpongeze OCD wa Nyamagana, ni mtu mwenye busara sana, na shule amekwenda, hakutumia jazba, amewaangalia kwa mbali kwamba hao watu ni watu wenye shida. Hivi kwa akili ya kawaida, kwa elimu tuache mtoto ambaye yuko na elimu ya nusu juzuu, msikiti unaweza kuwa na ibada mbili kwa wakati mmoja, kwamba nyinyi salini mkimaliza na sisi tusali. Kuna msikiti wa namna hiyo duniani? Hata makanisa, narudia tena, muulize hata maaskofu mnakuwa nao, mnakaa vikao hivi, kuna kanisa lina misa mbili? Misa mbili zipo kwa mfumo huu kwa Katoliki. Misa ya kwanza ataongoza padri fulani kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 1, na misa ya pili kuanzia saa 2 mpaka saa 4, misa ya tatu saa 4 mpaka saa 6. Yaani wale watu ni wengi sana. Sasa wanafanya nusu nusu, na kuna watu wanawahi ndio wanafanya tena kwa kuelewana. Sasa msikiti mmoja hamuelewani, kuna vurugu, kuna ngumi, mtawekaje watu msali mara mbili msikiti mmoja? Sasa hawa ndio viongozi naotaka niwazungumze hapa, ndio tuliojaziwa katika taasisi za kidini. Seme na nyinyi direct, inawezekana ndio mtamuelewa, kwa sababu leo naeleza maneno mazima bila chenga, na hatumlengi mtu, tunalenga dini ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Tanzania Uislamu umeanza kupigwa vita toka zama zile za nyuma, na viongozi dhaifu na wazembe kama hawa wanapoona Waislamu wanapata neema. Ule msikiti wa Mwanza shehe wake ni Mauba. Nichukue nafasi hii kwanza kumsifu kidogo Sheikh Mauba, ameonyesha ukomavu sana wa uongozi. Wallahi bilahi, angekuwa ni kiongozi mjinga angebaki pale, Lakini Mauba baada ya kujua kwamba hapo patatokea mgogoro, Mauba alifunga safari akaondoka, akauacha msikiti na waumini, yani kuonesha kwamba yeye ni kiongozi, kasoma dini, anajua nidhamu ya dini, hawezi kushikamana na watu wajinga kuvutana kanzu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kiongozi mjinga anakwenda fronti kwa kisingizio eti katibu wa BAKWATA amesema mali zote za BAKWATA ziorozeshwe. Kwani hao ni watu wa Waislamu? Kwani ukiorozesha tu kwamba Mwanza tuna misikiti kadhaa, tuna nyumba kadhaa, si basi mpaka uambie watu waondoke? Sasa kama tutaendelea kuwa na Waislamu, tujifunze kuwa wa kweli. Tujifunze lugha ya kuwa wa kweli. Tunapoona matatizo yanayovuruga Waislamu, tuache tabia ya kujifanya kwamba kwani mimi linanihusu nini hilo? Bwana, ukilisema hilo utajitafutia matatizo bure. Na kama mitume wangekuwa vichwa michunga kama kwa kauli hizi, hakuna mtume hata mmoja angekuja kupata matatizo duniani. Mitume wamepata matatizo kwa sababu ya kusimamia haki na kusema ukweli. Yaani ni sawa na wewe unatoka Dar es Salaam, mnasafiri mnakwenda Zanzibar, mnafika katikati ya maji, mtu anakuambia nipe tindo, anakuwa anatindua pale alipokaa. Unamwambia kwa nini unatoboa hapo bwana? Anakuambia kwa nini kinakuuma nini? Sinatoboa nilipokaa mimi. Hapa si nimelipia mimi, na wewe toboa kwako. Sasa ukiwa wewe majununi utaambia bwana endelea tu, hamna shida. Yule mtu lazima adhibitiwe, anyang'anywe tindo na nyundo, kwa sababu pale itakuwa chanzo cha kuingia maji. Kwa hiyo Waislamu tunakosa maendeleo miji yote ya Kiislamu kwa sababu ya kuwa na viongozi vichwa michunga. Natumia lugha kali kama hiyo leo. Tuna viongozi madhaifu wasiojali maslahi ya Waislamu na Uislamu. Leo Waislamu nchi nzima hii, Tanzania nzima, hatuna hata kituo kimoja cha afya. Hata kituo kimoja cha afya. Hivyo haumizi. Mke wangu, mke wako akiugua, mke wako wewe au mke wangu mimi, nimevaa kanzu hii na kilemba changu hiki na tasbihi refu nimeshika, tunakwenda kwenye hospitali na mkuta daktari mwanaume tena John. Mke wangu ana masuala ya maradhi ya wanawake. John ananiambia mlete mkeo bwana Mwaipopo, nisubiri nje namfanyie check up. Mke wangu kavaa baibui, anafika anamwambia vua baibui, weka juu kila kitu, lala hapa. Mke wa analala kichele, John anamshikashika pale, anaandika fix, anamshikashika, alafu mimi nimekaa na tasbihi refu nje, subhanallah. Subhanallah do youth, wewe mke wangu anachezea ndani ya mwanaume mwenzako. Kwa mambo kama haya viongozi wa dini baadhi hamuyaoni. Hamuyaoni. Ni namna gani tumeshindwa kuwa na viongozi makini nchi nzima Waislamu, tumeshindwa kuwa hata na hospitali moja ya Kiislamu. Ukisema haya inakuwa nongwa, mtu anakuambia sijenga na wewe. Maneno gani ya kihuni haya bwana? Maneno gani unaniambia mimi nijenge mimi? Na Mungu anataka Waislamu tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tusifalakiane. Mtajengaje? Waislamu wana mapesa. Siku moja tulikuwa Mombasa na jamaa yangu, wallahi tumefanya research, tukafanya utafiti yakinifu, tukakuta Waislamu kwa siku moja miaka kama 15 iliyopita, kuanzia Mombasa, Malindi, Lamu, Gede, Watamu, kwa siku moja Waislamu Mombasa peke yake, Kenya peke yake, wanatumia milungi ya milioni 28. Waislamu tu wanasaga gomba milioni 28. Waislamu hawana chuo kikuu, Waislamu hawana hospitali, Waislamu hawana mashule bora, walimu wakiwaajiri hawawalipi mishahara inayotakiwa kwa wakati. Mtu anang'ang'ania shule na watu wake, walimu wanaletwa. Ulizeni walimu wote, mimi nimetembea mashule yote, asilimia sio zote, lakini kwa asilimia baadhi zingine zinafanya vizuri na Mungu atawalipa. Kuna watu wanaosomesha watu dini na elimu ya kisekula, Mungu atawalipa, wanajitolea kwa kweli, lakini watu hawaangaliwi. Huu ndio kweli. Na viongozi wanachoangalia ni matumbo yao baadhi, si wote. Ndugu zangu, naomba nieleweke, si wote, si wote, si wote. Kina Kishki wameanza juzi tu hapo wenzetu, wanajenga na hospitali pale, kikundi cha watu wachache sana. Lazima tuseme mtu akifanya, kwani tusimsifie? Kishki ni kikundi kidogo kimeanza juzi, hata miaka 10 20 bado, lakini wenzetu wanajenga hospitali. Kishki ana misikiti iko very smart, Kishki ana mashule yako very smart. Haya, sisi hizo shule ziko wapi? Waislamu wote tungekuwa vile kama Kishki na kaka yake, hii dini ingekuwa dhalili namna hii. Matajiri wa Kiislamu mko wapi? Mnafanya nini? Lakini baadhi ya viongozi hawana uwezo. Huu ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Baadhi ya viongozi hawana uwezo.
Baadhi ya viongozi hawana uwezo. Mheshimiwa Mufti, wewe ni kiongozi wangu na ni kiongozi wa Waislamu wote nchi nzima. Tunakupenda, tunakuheshimu, ni mzee msikivu, mzee ambaye unajitahidi sana kuwapanga watu ili waache migogoro. Mimi nakuomba sana, huyu kiongozi aliyodhalilisha dini na msikiti Mwanza, muondoe katika uongozi, hafai, huyu ni tatizo. Nakuomba sana kwa nia nzuri, Mufti ni kiongozi wetu, kiongozi wangu, na katika viongozi ambao wameweza kukubalika nchi hii na kuweza kupendwa na Waislamu kutokana na haiba yao, wallahi Mufti ni mtu ambaye unakubalika, misikiti yote unaingia, watu wanakuheshimu, watu wanakupenda, watu wanakusikiliza. Lakini kiongozi huyu muondoe. Shekhe wangu Shekhe Walidi, tunakupenda, tutakusapoti kwa kazi nzuri unayofanya ya Mungu ya kuunganisha Waislamu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kazi unaifanya tunaiona, kuwafanya Waislamu wote tuwe kitu kimoja. Unaifanya kazi katika misingi bora na ya haki, na haya ndio tunataka Waislamu wa Tanzania na nchi nzima na duniani kote kwa ujumla. Waislamu tuungane, tuache majungu na fitna. Unaenda kudai msikiti, wakikuachia msikiti utalala wewe na mkeo au na watoto wako. Msikiti nyumba ya Mungu. Oh, zile nyumba achie, zile za kwako ulijenga wewe. Nyumba mwenyewe nimeshasema kwamba walikuwepo watu wa zamani, taasisi ya dini East Africa Muslim Welfare Society, wewe unazitaka za kwako, walikukabidhi wewe. Kwa hiyo ukiwa na hati ndio nini? Hiyo ni hati ya kuingiza watu peponi. Acheni mambo ya mzaha bwana kwenye dini. Hii yote kutaka kugawa watu. Ule msikiti watu wanafanya darasa kila siku. Mimi nimekwenda Mwanza nimeona darasa zinafanywa na hawamtukani mtu, hawatukani serikali, wanaheshimu serikali. Yaani anaongoza darasa ile ni msomi Mauba, mimi namjua ni mtu amegraduate dini Saudi Arabia. Amesoma Kisauni, akaenda Saudi Arabia, amegraduate, ni msomi, ana uwezo wa kufundisha dini ya Mungu. Leo anatoka mtu kukupa paka mle na mikanzu bululu bululu, oh mimi shehe, oh mimi nimetumwa. Umetumwa na nani? Nani kakutuma wewe? Miaka yote wamepita mashehe pale Mwanza, mbona hawajatumwa kuchukua msikiti? Uje uchukue wewe leo tu, leo ndio uje uchukue msikiti. Wamepita makatibu, katibu bala amepita, mashehe walikuwepo pale, watu wazima wenye akili zao na nidhamu, tena mashehe kweli kweli, hawajawahi kufanya mambo ya kihuni kama hayo. Kwa ndugu zangu, mimi nazungumza, simuogope mtu yeyote, sijamtaja mtu. Mimi nakemea maovu na watu waache maovu, waache dhuluma, watu wafanye maendeleo ya dini. Kiongozi wa dini mpaka unafika watu wanakuambia watu kutaki, wewe huwezi kujitathmini. Hata ungekuwa ni kiongozi wa serikali una resign. Sasa kiongozi wa dini watu wanakuambia hatukutaki, nenda kajitathmini, na kama una akili kaa kimya. Alafu nenda unachukua wazee ambao hawana hata uwezo wa kuongoza, meno yamekwisha mdomoni, wazee hawawezi hata kusali, sura Fatiha yenyewe kuisoma hawawezi, maskini ya Mungu, meno yamekwisha, akipiga mwayo upepo unaingia mdomoni. Subhanallah. Eti wasaidizi wa shehe. Viongozi, ndugu zangu, uongozi unataka busara sana nchini. Uongozi unataka busara sana. Tena unataka busara kubwa sana.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.